Mkuu wa wilaya Magharibi B Hamida Musa Hamis ametoa wiki moja kwa baraza la manispaa ya wilaya Magharibi B kuhakikisha jaa lililopo eneo la wafanya biashara wa vyakula Mama Ntilie, eneo la nje ya soko la Mombasa, linaondolewa na kuweka kituo cha kukusanya taka sehemu nyingine. Agizo hilo amelitoa wakati alipofanya ziara ya kushtukiza katika eneo la nje ya soko la Mombasa kufuatia wananchi kulalamikia kujaa kwa taka katika eneo hilo, jambo ambalo limekuwa likiwapatia usumbufu mkubwa. Amesema kuendelea kuwepo kwa mrundikano wa taka katika jaa hilo kunahatarisha usalama wa afya za wananchi wanaokwenda kupata huduma ya chakula katika maeneo hayo, sambamba na kuagiza kuondolewa kwa kontena na vibanda vipya vya biashara vilivyowekwa kinyume na utaratibu katika eneo hilo.
Jumamosi nakuja hapa. Na kuanzia leo taka hapa zisikae, tafuteni kituo chengine cha taka. Hapa chini ya watu wanakula, pana nyaya hizo nguzo. Mitaka ikirundikana hapo maana tunaziozesha hizo. So kila wakati unapokea simu, mapicha ya watu, mkuu wa wilaya tuna mataka, yani kila wakati. Picha za hapa mimi sijazipokea jana wala leo asubuhi. Ndio maana leo nikasema stop ya kwanza ni hapa. Hizi ziondoke, tafuteni pahala pa kuziweka. Hao walioweka makontena yaondolewe kuanzia leo.
Wafanya biashara eneo hilo wamesema imekuwa ni kawaida kwa watendaji wa manispaa kuacha taka katika eneo hilo, hususan siku za mwisho wa wiki, na hivyo kuleta athari katika biashara zao na kuwa na hofu kubwa ya mlipuko wa maradhi haswa kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha.
Tunaomba manispaa, hizi taka zinapokuwa zinakaa sana, sisi tunakuwa tunashindwa kupika, na mnavyopika mteja akija akishaona nzi anashindwa kula vile inavyotakiwa.
Kwanza hizi taka za mazingira yake tatanishi. Pili, kina mama lishe ndo wako kama hapa. Na kipindi cha mvua hichi ndo kinakaribia, ndo kinakuja sasa hivi.
Njooni mmoja.
Sasa ile hali sisi tunachukua vipi?
Naye meya na mkurugenzi wa baraza la manispaa ya Magharibi B Hamis Hassan Haji amesema watahakikisha wanayafanyia kazi maagizo yaliyotolewa kwa kuhakikisha kuwa ndani ya siku 3 vibanda, kontena na jaa katika eneo hilo vinaondolewa.
Mheshimiwa DC, tumepokea maelekezo yako. Kwa kweli hili jaa haliko pahala pazuri, na ni kuahidi kwamba tutalifanyia kazi. Wewe umetupa wiki moja, lakini ndani ya siku 3 mazingira ya eneo hili tutakuwa tumerekebisha inshallah.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.